Inaomba kura. Inaomba kura. Chama kinaomba kura. Inaomba kura. Chama kinaomba kura. Inaomba kura. Inaomba kura. Inaomba kura. Inaomba kura. Inaomba kura. Ndugu zangu, tumekuwa pamoja katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku kwenye kata yetu, na tumekuwa tukisaidiana kufikiri namna ya kufanya majukumu mbalimbali, namna ya kukiongoza chama pamoja na serikali yake. Kama walivyozungumza viongozi wakuu wa ngazi ya mkoa ambao wamekuja kwa ajili ya kuomba kura za Chama cha Mapinduzi, na mimi nitumie nafasi hii kuwaomba wanachama na viongozi tuliopata bahati ya kuhudhuria hapa. Kazi kubwa iliyopo mbele yetu ni kwenda kushirikiana na wananchi wote mahala ulipo ili kuhakikisha tarehe 29 mwezi wa 10 kila aliyejiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, yaani mwenye kitambulisho cha kupigia kura, anaamka asubuhi na kwenda kupiga kura. Kura zetu zitapigwa kwenye nafasi ya udiwani ndio na hapana. Maana yake ndio ni wana CCM, CCM oye! Hapana ni wale ambao sio wana CCM. Sasa sisi wana CCM wajibu wetu kuhakikisha wale wote wasio wana CCM, wale wote yoyote ile kwa namna yoyote ile wanaungana na CCM kuhakikisha chama kinapata ushindi wa kutosha. CCM oye! Vivyo hivyo kwa nafasi ya mbunge Omari Msigwa na Samia Suluhu Hassan. Wanasema wanapiga tiki mara tatu. Tiki ya kwanza kwa rais, tiki ya pili kwa mbunge, tiki ya tatu kwa diwani. Utakuwa umemaliza. CCM oye! Kwa leo kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa protokali, anapokuwa amefika askofu, siku zote mapadi tunakuwa kama ministrant hivi. Kwa leo tuko chini ya viongozi wakubwa, basi la muhimu ni hili ambalo tunawaomba wana CCM tukashiriki kutekeleza wajibu wa kukipatia kura ushindi cha
Bunge Mheshimiwa sana Omari Marcus Msigwa. Safi. Safi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, kwanza kukushukuru mwenyekiti kwa kupata muda wewe na msafara wako wote kuja kututembelea kata ya Lituta leo. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na delegation yako yote, asante sana, tunakushukuru sana. Jambo la pili, Mheshimiwa mwenyekiti, nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kukushukuru sana kwa maneno mazuri ulioongea, lakini pia kwa kupata nafasi ya kutuombea kula. Mimi binafsi Olaf Pili, diwani wa kata ya Lituta, lakini kwa mapenzi makubwa kumwombea kula kaka yangu na mheshimiwa sana mbunge mtarajiwa ndugu yangu Omari Marcus Msigwa, kwa kutuombea kula wewe tumepata imani kubwa sana, asante sana. Lakini jambo la kipekee sana Mheshimiwa mwenyekiti, kwa nafasi hii nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa na kuonyesha furaha yangu kwako kaka yangu Omari Marcus Msigwa, na kukaribisha sana Madaba, na kukaribisha sana kata ya Lituta. Tutakuwa pamoja katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika eneo hili la kata ya Lituta kwa kushirikiana na wewe, na imani kubwa tutasongesha maendeleo. Katika hotuba ya mwenyekiti aliyosema kwamba hamu kubwa ya wanalituta ni maendeleo, lakini pia amesema juu ya jimbo zima. Lakini kama tunavyofahamu, kitu chochote ili uweze kukipenda lazima uangalie kwanza reception. Lazima uangalie kwanza reception ipoje. Tunapozungumzia halmashauri ya Madaba, reception yake ipo Lituta. Kwa hiyo yale yote tutakayoyaleta kwako, kwa maana kwamba ili mtu aseme Madaba imeendelea, lazima Lituta paonekane.
Mimi sina mashaka na wewe na nina imani kubwa, kwa sababu katika safari zako za kibiashara pale Songea mimi nafahamu vizuri na ni mzaliwa wa Songea na kufahamu vizuri. Tulikuwa hatufahamiani kwenye siasa, lakini sasa tutakuwa pamoja na nina imani tutasongesha kata ya Lituta na kata zingine kwa ujumla wake. Karibu sana sana ndugu yangu, tushirikiane pamoja. Asante. CCM oye! Ndugu zangu wanalituta, kama ambavyo viongozi wetu wamesema, kiongozi wetu tumempata, tuwe na imani naye. Makundi yaliyozungumzwa na viongozi wetu wa mkoa na wa wilaya, kwa kweli tuyavunje kama ambavyo imesemwa. Usibebe kitu moyoni kinakuumiza bure. Sasa hivi ni maendeleo, na wakutuongoza kwenye maendeleo tumempata. Hapo vipi? Mwisho mwishoni, Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kurudia kukushukuru wewe na timu nzima ya wilaya, Mzee Ponela nakushukuru sana. Lakini washukuru viongozi wa mkoa wakiongozwa na mwenezi wetu Haule wa mkoa, asante sana popote ulipo kwa kutuombea kura. Na washukuruni sana viongozi wangu, niseme asante sana kwa kupata nafasi hii kiongozi. CCM oye! Nami kwa nafasi yangu naomba sana viongozi wangu wa chama kwa nafasi hii, naomba sana yaliyoombwa tukampe kura za kutosha sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, tukampe kura za kutosha sana ndugu yetu mbunge mpya kabisa kijana Omari Marcus Msigwa, na mimi pia naomba kura nyingi sana, naomba kura nyingi. Asante sana.
CCM inaomba kura. Samia anaomba kura. Omari anaomba kura. Omari anaomba kura. Pili anaomba kura. Pili anaomba kura.
Kwamba nimewasamehe wote walionikwaza katika kipindi. Lakini jambo lingine ambalo nimesema kule kwamba tunaamini makundi yale kulikuwa na vitu tunavyopeana ushabiki, na nimesema wale waliokuwa kwangu kwenye kundi langu walikuwa wanashabikia. Nimesema kuanzia leo na nilipokuwa napita kwenye vikao nimesema sasa tuache tuwaambie wenzetu tuko pamoja. Tulikuwa tunatafuta viongozi ambao kwa sasa watatusaidia sisi wote bila kujali sasa huyu alikuwa wapi, huyu alikuwa wapi. Na kwa Mahanje nilitoa mfano, nimejenga jengo pale nikiwa mwenyekiti wa kijiji, lakini nilipata shida, niliwapeleka watu mahakamani nikafanya nini. Leo nimesema jengo hili ni mali ya kijiji cha Mahanje na sio la mimi na sio la watu wale waliokataa. Ninaomba tuungane tumalize vizuri kwenye uchaguzi. Asante sana.